Kishamba TV, karibu tuyazungumze mengi ya kimichezo, na leo hii hapa ofisini kwetu tumepokea mgeni, si mwingine huyu ni mtangazaji lakini pia ni mchambuzi wa soka JUMA AYO. Nitakuwa naye hapa kwa ajili ya kuzungumza naye vitu mbalimbali. Siku za hivi karibuni alikuwa ana trend kidogo kutokana na story yake ya kutokuwa na majibu ya safari ya aliyekuwa mgeni wetu Rio Ferdinand, mchezaji wa zamani wa timu ya England lakini pia Manchester United. Sasa leo niko naye hapa, anaweza kutupa majibu ya ile safari, Rio alikuja kufanya nini? Mimi ni Eric Junior, nyuma ya kamera yupo director Moji. JUMA AYO, mambo?
Safi, niko vizuri kabisa.
Uko vizuri bwana? Leo tumekutana lakini kuna vitu vingi ambavyo vinazungumzwa mitandaoni humo ikiwemo swala la majibu ya Rio.
Ndio.
Mpaka leo hii watu wanatamani kusikia nini ambacho unakijua kwenye safari ya Rio, kwa sababu haujatoa majibu mpaka leo.
Yeah, of course na nimeona sana watu mtandaoni wakizungumza sana, lakini ni watu ambao hawajui chochote. Unajua watu unajua mtu anaweza akakaa na bando lake la 500 akaja akakushambulia.
Wao tena.
Of course watu wali kwanza mimi hata na Jemedari mwenyewe tulivyokutana tulijiuliza kwa nini jambo limeonekana kubwa tofauti na pengine ambavyo watu walikuwa wanafikiria. Mimi ni sikushindwa swali la Jemedari kuhusiana na ujio wa Rio. Ilikuwa ni swali mboga kabisa, yaani swali, yaani ni mlenda, unaona, yaani mtelezo tu nilikuwa nashuka nalo, lakini watu wanapaswa kujua vitu vichache kuhusiana na lile swali.
Ulikuwa una uwezo kabisa wa kujibu.
Mimi nilisoma alama za nyakati, na ukiwa mwandishi pia kusoma alama za nyakati ni jambo muhimu sana. Mimi nimekuwepo kwenye tasnia kwa muda sasa, siwezi kukurupuka tu kuzungumza na hewani, huko hewani watu wanakusikiliza, likitoka limetoka. Swali la Jemedari lilikuwa jepesi na naweza nikalijibu hata sasa hivi, lakini kwa nini sikujibu?
Ndio.
Sio kwamba nilishindwa, sio eh? Mimi ni mmoja wa watu ambao nilikuwepo kwenye msafara, niliitwa ama nilialikwa kama natakiwa kuwepo kuona ujio wa Rio, sio? Walionialika ni watu wa wizara, na wizara ndo waliomleta nani?
Ndio. Rio.
Rio. Tunaenda kidogo kidogo.
Naelewa.
Yes, sasa Rio hata hajatoka Tanzania, kesho yake wewe umekaa unamsema either positive ama negative, lazima uangalie impact yake. Kwa hiyo mimi wakati Jemedari ananiuliza ujio wa Rio una faida gani, faida ilikuwa iwezi kuonekana kwa wakati ule, cha kwanza. Unaona, yani mtu bado yupo anaendelea na ziara, manake collectively bado hajamaliza ziara yake Tanzania. Kwa manake anaendelea, na tulikuwa tunatamani mpaka amalize sasa tu pengine kwa ujumla naweza tukazungumza ujio wa huyo mtu kwa ujumla. Kwa hiyo mimi hilo la kwanza nililiangalia kwamba no, huyu mtu bado hajamaliza anaendelea na ziara, kwa nini nizungumzie kipande kidogo tu cha jana kwamba tayari faida imeonekana.
Pengine Jemedari alitaka kusikia kwa huo muda mchache ambaye yupo, kwa sababu alitua siku ya kwanza akaenda pale Gymkhana, akatoka Gymkhana akaenda Dodoma, ambao pia ulimsindikiza kwenye hiyo ziara. Pengine alitaka kujua tu kwa huo muda mchache ambao wewe umekaa naye karibu.
Okay. Swali lako ni zuri. Na wewe hapo umekuwa kama Jemedari. Sawa. Sasa mimi nakujibu hivi. Mimi sikutaka kuisema wizara na sikutaka kuisifia wizara. Shortly, sawa? Kwa sababu yani sikutaka kuisema wizara, sikutaka
Kuisifia wizara.
kuisifia wizara, sikutaka kumdisappoint msikilizaji ambaye ni fans wangu, aidha kwa majibu yoyote ambayo ningetoa. Ningemsema Rio, ujio wa Rio in a positive way, ningemdisappoint msikilizaji ambaye ni fans wangu.
Ndio.
Ningemsema Rio in a negative way, kuna mtu ningemdisappoint, aidha wizara ama kuna msikilizaji. Lakini wa kwanza ambaye ningemdisappoint ni wizara, kwa sababu wao ndio sehemu ya watu walioniambia ndio twende kwenye ziara, lakini na wao wamemleta wakiwa wana mikakati yao aidha za ndani na za nje, sio? Na watu wamefanya jitihada ya kumleta, aidha wamelipa, tujui wamelipa kiasi gani, lakini wizara ni serikali, serikali unamzungumzia rais, wao wanajua mpaka Rio anakuja, yani Rio hakutokea mbinguni tu from nowhere. Watu wamefanya jitihada ya kumleta.
Ndio.
Sasa mimi nikuulize pale kwamba ningesema mimi sioni ujio wa Rio kuja, Amefata nini? Anazurura tu, amepanda, anakwenda huku na bado yupo kwanza anaendelea.
Mm.
Manake na wadisappoint watu na juhudi za stakeholders namba moja wa michezo Tanzania ambao ni serikali, sio?
Mhm.
Na wametumia nguvu kubwa na wamekwenda naye muda huo wako Serengeti. Kwa hiyo sikutaka kuwa disappoint. Wakati mwingine kumdiscourage mtu sio tu kumkosoa, unaweza ukamdiscourage katika mazingira yoyote ile. Kwa hiyo sikutaka kuwa discourage ili niingie kwenye mgongano wa kimgogoro na kuonekana Juma hivi, Juma jana tu kaja kwenye ziara, leo kashakaa pale anaponda.
Ndio. Anamsema.
So sikutaka kugombana na watu, of which haiwezi kuwa sababu, lakini mimi nilisoma alama za nyakati. Alafu pili, sikutaka kusema kwamba ujio wa Rio ni mzuri, ushaelewa?
Mhm.
Mzuri, tumenufaika hivi, manake upande wa waliomleta wangefurahi, sio?
Mm.
Alafu kuna fans ambao mimi naamini inawezekana fans wangu na fans wengi wa michezo wengi wana majibu yao, hata nisingesema.
Mm.
Kila mmoja alikuwa anajua kwamba labda na ukiangalia watu walivyokuwa na comment, either watu wanaona kama hakuwepo na faida, sio? Kwa mimi pale ningesifia, nikasifia, nikasifia, nikasifia kugaragara. Mtu mwingine wa kawaida kama wewe na fans wangu ambaye ananipenda, ananikubali, angesema huyu Juma bwana, Juma kalipwa. Angeweza kusema Juma amelipwa ili asifie, na sijalipwa, na si hata kwenye hiyo safari hatukuambiwa tusifie au wala hatukuambiwa zaidi ya kwamba tulikwenda kuona, tuulize maswali na kadhalika.
Mm.
Kwa binafsi niliamua kukaa katikati, niliamua niwe mwamuzi, niwe katikati, nisisifie, nisiponde, nibaki katikati ili kila upande, kama sio kuridhika, kila mmoja abaki na majibu ambayo anaweza akawa nayo.
Mm.
Na nimwambie tu hata kakangu Jemedari mwenyewe aliniwahi. Mimi nilipanga kumuuliza yeye.
Yeah.
Aliniwahi, lakini pia hata yeye wakati anauliza, naamini japo tuliongea kesho yake tu kidogo, lakini naamini kwa sababu mimi namjua Jemedari, nafanya naye kazi.
Mm.
Jemedari hakuwa anazidi kuniuliza kwa lengo baya. Lakini pia hata yeye naamini alijua kwamba Juma hajashindwa kujibu swali. The way alivyokuwa ana represent yale maswali au anaya present yale maswali, anayauliza, anauliza hayo maswali kwa niaba ya watu njiani.
Mm.
Kuna watu pia walikuwa na maswali ya namna hiyo, ambapo majibu ya hayo maswali ya kila mtu huko nje, majibu yake hayapaswi kutolewa na mimi.
Mm.
Ushaelewa?
Ndio.
Kwa pale Jemedari anawakilisha kundi la watu wengi kuuliza maswali, ndio maana watu wanaona kama amenikomalia, amenikomalia.
Mm.
Lakini je, mimi ndo nilikuwa mtu sahihi wa kujibu? Kwa kichwa cha haraka haraka ni kwamba no, anauliza watu, aniulizi mimi.
Ndio.
Huyu mtu amnini kwa muda mfupi kadi maswali. Kwa watu wanapaswa kuelewa. Na hata tulivyokutana yeye mwenyewe alikuwa, mzee nimepigiwa simu nyingi sana. Kumbe jambo lilikuwa kubwa vile. Na mimi nikashangaa, kumbe lilikuwa kubwa, lakini sisi tulikuwa tunawakilisha na lugha wakati mwingine ya sanaa, kutengeneza content. Hatukuandaa, sisi tumejipanga. Naona ilikuja tu from nowhere one, lakini ilikuwa ni content ambayo iliacha maswali na yalikuwa yanahitaji majibu kwa wahusika.
Ndio.
Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba sikushindwa kujibu lile swali. Kwa hata sasa hivi ukiniuliza, naweza nikamwambia ujio wake ulikuwa na faida, ulikuwa na negative na positive. Yaani chochote alicho, kama alikuja kuna faida na kuna hasara ndani yake.
Ndio.
Unaona? Kwa inawezekana faida, amerudi ameona nchi ilivyo, ameona mbuga zetu na nini, manake kuna watu wanaweza kuja kupitia yeye.
Mhm.
Hasara inawezekana upande wa pili watu wakaona kwamba hakuna watu ambao wamewagusa moja kwa moja na watu wanataka vitu vinavyoonekana kwa muda mfupi.
Mhm.
Inaweza siwe ikawa ni sehemu ya, lakini nilitaka tu kuclear, yani niweke sawa kwamba na watu wamekuja wamesema, wanasema mimi ni mtu wa ovyo na siwezi kujibu maswali. Na mwingine akanitumia mpaka message, amenipigia mwingine simjui simu akasema nimedhalilisha chuo changu nilichosomea kwa maana kwamba sijui chochote.
Umedhalilisha sekta ya habari.
Na niliona, lakini sikutaka kujibu kwa sababu niliona aidha watu walikuwa wajui chochote. Na lakini majibu ambayo ningetoa siku hiyo, aidha leo tusingekaa hapa, majibu yoyote ambayo ningetoa siku hiyo aidha yangepokelewa tofauti, aidha yangenigombanisha na watu zaidi, ama aidha ndio yangenifanya watu wasitaki hata kunisikiliza kwa sababu wanaamini kama nimeongea kitu cha ovyo.
Mhm. Mhm. Yangepokelewa tofauti kidogo. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo pia ni kama wito, lazima wakati mwingine uwe na uwezo wa kuchanganua vitu.
Ndio.
Sio kila wakati unaweza ukajibu vitu.
Sio kila wakati unaweza ukaelezea vitu, lakini sio kila wakati unaweza ukakaa kimya.
Vitu vingine unaomba muda.
Kama nilivyoomba muda leo, si unaona nimejibu, naongea sasa. Inawezekana hapo katikati nilikuwa na uwezo kesho yake kurudi kusema, lakini sasa leo nasema Rio alishakuja, Rio ameshaondoka na maisha yanafanya nini?
Yanaendelea.
Yanaendelea.
Sawa, kwenye waandishi ambao mlikuwa mnashambuliwa sana ulikuwa ni wewe pamoja na Mina Ali. Mina Ali alishambuliwa kutokana na kumuonyesha Rio goli la Chama. Watu wengi walikiona kile kitendo kama sio kizuri, kuweka ule utani wetu wa jadi kwa mtu kama yeye, kwa sababu anakuja kuliwakilisha taifa, lakini tunaenda kumgawa, tunaleta vitu vya usimba na uyanga kwa tukio ambalo amelifanya, kwa sababu pengine tuna matarajio serikali ikaleta mgeni mwingine mkubwa wa kwenye upande wa kimichezo. Kwa kitendo ambacho kimefanyika kwa Mina Ali kumuonyesha goli la Chama, lakini pia kwa watu jinsi walivyochukulia, kilikuwa ni kitendo sahihi ama sio sahihi?
Nadhani watu wa Yanga ndio walichukulia kwamba kikuwa sahihi na watu waliingiza hisia, ndio haya tunayosema. Hata mahali nilikuwa naulizwa, wengine walikuwa wanaleta hisia tu, lakini hata hilo la Mina pia wengine walileta hisia, lakini kwa naijua mimi pia nilikuwepo na Mina, sikuona kosa. Mimi nilimpongeza na ninazidi kumpongeza kwamba she was bright kufikiria nje ya box. Watu ni wengi, mnataka kukimbizana kwenye jambo, lazima ufikirie differently. Yaani lazima uone nikifanya hichi kitu hakuna ambaye amekifikiria. Huo ndo ubunifu wenyewe. Mimi yule sikuona ameleta Usimba na Uyanga. Yule alileta jambo ambalo wakati huo linazungumzika, akarelate na jambo ambalo lipo wakati huo. Kwa hiyo lile jambo sio la mwaka juzi, ni wakati huo ndio alivyokuja, ndio wakati tunazungumzia goli la Chama. Kwa kalisogeza kidogo ili kuitengenezea pia publicity of which kwenye habari sio tatizo. Na ukiangalia kwamba jambo lake ndo lilienda kuliko la watu wengine, maana yake ni nini? Alifikiria nje ya boksi na ndio inavyotakiwa. Kwa hiyo waliofikiria hivyo huwezi kuwaingilia zaidi, lakini kwangu mimi Mina alifanya kitu babu kubwa kabisa.
Watu walioji kwa nini pengine asingemtaja mchezaji mzawa, asingemtaja Samatta, asingemtaja Msuva, akamtaja kwenye lile goli la Chama, tena goli ambalo wamefungwa Yanga.
Kwani Chama anacheza ligi ya Kenya? Anacheza tu hapa Tanzania, ambako hata hao angewataja tu walioko Tanzania ama kama ni wazawa, lakini kwenye huu mpira wetu na hakuna ubaguzi once vitu vinafanyika, kwa sababu huyo huyo Chama ameletea Simba mafanikio, si angepeleka kwenye timu ya Dynamo si wapi ya huko kwao ambako ndo nyumbani kabisa, lakini kawapa mafanikio wa Tanzania kupitia klabu ya Simba. Kwa hiyo mimi sikuona kama kuna tatizo lolote, jambo lilikuwa zuri sana, na wakati mimi namshauri Mina akija Thierry Henry hapa ama akija tena John Terry amuoneshe tena kitu kingine. Yaani ndo watu wa nje waje waone, kwa sababu hata Rio pengine aliona kumbe goli kama ile inaweza ikafungwa huku, kuna wachezaji wako brilliant kiwango hiki. Sasa tupunguze hisia. Shida yetu moja ya Tanzania hapa na mashabiki wengi na hata wafuasi, watu wana hisia. Watu wana hisia, na mtu sasa akisha kuwa na hisia kwenye jambo ambalo halijui in details, ndo mtu anajikuta anatukana watu, anashambulia watu bila sababu ya msingi. Tupunguze tu hisia, lakini pia tutumie akili nyingi kuchanganua jambo. Ukiona jambo lolote aidha limetokea, kama sisi watangazaji, jambo lolote linapotokea mtu anaandika, anasema, yaani kabla hujakurupuka litumia muda kutafakari kwanza. Vingine vinaweza vikawa ni planned, vingine vinaweza vikawa ni propaganda, vingine vinaweza visiwe huko, lakini mtu unatafuta alitaka kumaanisha nini kwenye hichi alichokifanya. Lakini ukijaji tu from the book pale, umeshaona kwa haraka haraka ukaanza kutukana watu, baadaye unaelewa ukweli, unajikuta tu ulitumia bando yako kutukana watu, hujatumia mitandao vizuri kwenye suala zima la maadili. Na watu wamemtukana yule binti, wengine walimbully kwenye social media, of which sio sawa sawa, kwa sababu mtu ametumia nguvu, mtu atumia nguvu yake kujibrand mpaka hapo aliposogea. Ukifika tu kaanza kumtukana bila sababu za msingi, kwa sababu wewe umeguswa kitu ambacho hata hakiwezi kukuathiri moja kwa moja, sidhani kama ni sawa sawa.
Sawa, kuna swali moja nataka nikuulize kwa sababu wewe ni mkongwe kidogo kwenye soka. Naomba unitajie tofauti ya watu wa Simba ama mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga ama watu wa Yanga.
Tofauti kwa nini?
Kwenye kila kitu ambacho unahisi hiki ni tofauti, kwamba hawa wana tabia hizi ni za kwao. Yaani mtu unapomzungumzia mtu wa Simba, hii ndio tabia yake, lazima atakuwa nayo.
Mashabiki wa Yanga wako more emotional sana, yaani wana hisia nyingi kuliko kawaida.
Kuliko Simba. Kwa hiyo ni maanake nikisema wana hisia sana, maanake huko inawezekana hisia sio sawa na huko. Ndio huo tofauti. Yaani Yanga wanapenda wana vitu vyao fulani hivi, yani wana hisia sana, lakini pia wana mapenzi sana na timu yao sana sana. Kwa hiyo wakati mwingine wanakuza vitu vidogo vidogo viwe vikubwa, tofauti kidogo na watu wa Simba, yes, lakini watu wa Yanga pia wana Yanga wanatukana kwenye mitandao sana sana, I think hivyo, lakini Simba wanakosa, kuna uzalendo, wanapenda timu yao, lakini kuna uzalendo wana miss kwenye timu yao.
Watu wa Simba.
Yaani ni wazalendo lakini sio sana ukilinganisha na Yanga. Yanga wako sensitive sana. Yes.
Kwenye mtandaoni ni mashabiki wapi ambao wanakushambulia sana?
Siangalii sana lakini wananishambulia kwa nyakati. Mimi nashambuliwa na Simba, Yanga, itategemeana wewe umekuja nyakati gani au umewasema kwa nyakati gani. Lakini wanaobeba beba sana vitu na kukaa navyo sana muda mrefu ni Yanga. Yanga unajua, yes.
Hawakubali kusemwa.
No, wanaweza kasema lakini yani jambo lao liishiishi sana. Yani unaweza ukashangaa wakaibuka nalo tena wako hivyo, lakini binafsi nimeshazoea kwenda nao hivyo tunakwenda, lakini mimi nashambuliwa na Simba, nashambuliwa na Yanga. Lakini ambao malizi malizi mambo yao sana ni Yanga. Yaani Simba wanaweza kasahau na kesho akaingia kwenye chapter nyingine kulikoni.
Una pombe, maana watu wanakuita sana mzee wa visungura.
Hapana, mimi sijawahi kunywa pombe maisha yangu, wala kuvuta chochote ambacho ni kilevi sijawahi kutumia. Kwa hiyo hata hao wanaoandika ni kwa sababu aidha mimi ni mtu creative sana, nakuja na misemo, nakuja na vitu nikifikiria, naangalia jamii inazungumza nini, naweza nikachukua kitu nikaja nikaandika, kama ile watu kunywa sio visungura nini nini, nilikuwa naandika tu, nadhani watu waliondoka nalo iliwafurahisha, and I think walikuja kuona huyo mtu anatumia. Na mimi nina uwezo naweza nikaizungumzia pombe kama mimi ndo natengeneza pombe, lakini sijawahi miaka yangu yote na sifikiri kama mpaka leo sijasema nitatumia ama natumia, maana sifikiri kutumia. Kwa hiyo hata hao huwa siwajibu kwa sababu nasema hawa hawajui chochote, lakini wale wachache watu wangu wa karibu wanaojua, wanajua huyu mtu ni wa kunywa maji safi tu.
Sawa, kwa kumalizia pengine chochote ambacho unachoweza kuzungumza.
Tupende tu mpira, tupende mpira, tutumie mitandao vizuri. Unajua dunia inabadilika, inabadilika. Hii mitandao ina hela na hata mbeleni huko itatupeleka mbali, tutajiajiri huko mtandaoni. Kwa hiyo vijana watumie vizuri mitandao. Unajua kuna watu wanatutukana sana mitandaoni na watu wanahisi hawaonwi. Unaweza ukawa unamuona unatulia tu na huwezi kumjibu kwa sababu sio hulka ya watu hivyo kuwajibu sana watu. Lakini sasa kwa sababu ya hiyo mitandao ukatukana watu, unajua huyu mtu kwanza kukutana naye sitoweza kukutana naye, acha nimtukane tu. Lakini hii dunia kwa sababu mitandao inatuconnect, ipo siku wewe bado unasoma, mwingine yuko chuoni, mwingine ndo kamaliza hajapata ajira. Unaona, sasa siku moja unakutana na mtu ambaye ulikuwa unamtukana sana kwenye cycle ambayo mnatakiwa mfanye kitu ambacho kinaweza kikawatengenezea fedha, kikawatengenezea mahusiano, na wewe ulishatumia mitandao vibaya kutukana watu. Usifikiri ukiwa hata na followers 10 sasa wewe kutukana watu ni rahisi. Mpaka uwe na watu wengi ndio unajulikana. Hapana, hata hawa watu wako wachache, kwa sababu unavotukana huyu huyu huyu, watu wanapita kwenye hizo comment wanakuona, watu wanakukariri. Siku moja watu wakigundua kwamba ni wewe, unaweza ukajikuta umekosa fursa. Kwa hiyo tutumie tu mitandao vizuri, ambao wana feel kwamba hiyo ndio sehemu yao pia kujiachia, is okay, lakini kwenye future, kama kuna mtu ana future na social media na hii teknolojia, tutumie vizuri. Tukitumia vizuri tunaweza tukajiajiri huko, tukapata pesa na maisha yakaendelea. Hilo tu, lakini pia tupende tu mpira. Yaani tupende Simba na Yanga kwa sababu zipo, tusiache kupenda mpira. Ukipenda mpira utaujua mpira na vitu vyake. Kwa wakati mwingine hata kama mtu ataongea kitu fulani kuhusiana na football, haiwezi kukuumiza moja kwa moja kwa sababu unapenda mpira na unajua anachokiongea. Niliona hapo katikati kuna binti wa Yanga ameenda amerekodi, anasema ujenzi haujaanza, huku ni mwana Yanga lakini akisema tuliambiwa tu ujenzi utaanza, sio? Na akasema bado muda upo, lakini umeona wenzio wamekwenda wengine wameenda kumshambulia na wenzake na kumtukana na nini.
Wamemshambulia.
Sasa hiyo ndio inakupa picha kwamba kumbe tuna watu wa sampuli gani.
Lakini huyo mtu ukimwangalia alichokuwa anasema wala hata anakosa. Bahati nzuri anatoa lupo kwa bado muda upo, aidha ujenzi utakuwepo, lakini kwa sasa hakuna. Kosa lake ni nini? Lakini ukiangalia tu mtu ambaye unamheshimu, unamuona ana rekodi, anamtukana, anafanya nini, unasema sasa ndo mambo gani? Kwa hiyo mitandao pia kwetu huku bado watu uelewa na mitandao haujawa mkubwa. Mtu anajiunga tu anakuwa na account pale, lengo awaone watu fulani atukane, lakini kumbe ajui anaweza akatengeneza fedha, akatengeneza heshima, akatengeneza nini kupitia mitandao. Hilo tu, otherwise niwapongeze sana Kishamba Media kwa kazi nzuri na niwatakie kila la heri. Mpeni salamu sio.
Umemsikia hapa kwa uzuri kabisa Juma Ayo akitoa majibu ama yale ambayo kila mtu alikuwa anatamani kuyasikia juu ya safari ya Rio, na umemsikia hapa amezungumza vitu vingi sana, kubwa zaidi akisema kwa muda ambao wa kipindi kile hakuweza kuwa na majibu yoyote, lakini sasa hivi amezungumzia ujio wake, lakini pia amesema kwamba ujio ulikuwa na faida, lakini pia ulikuwa na hasara zake. Mimi ni Irene Junior, nyuma ya kamera ipo director Moja.